Niko Coast nimepigwa 8 na Yanga.
Tayari.
Sogeeni msiogope.
Sawa sawa. Kocha, pole na matokeo na mchezo umetamatika 3-0. Pengine Simba walikuwa bora wapi, ama ni makosa ya baadhi ya maeneo ambayo ulikuwa hujajiandaa kwa asilimia kubwa?
Bahati nzuri umeanza swali mwenyewe na afu umejijibu mwenyewe. Kwa hiyo mimi hata sijui nianzie wapi kukujibu. Simba amepata goli 3 kwa uzembe wa defense yangu. No, sio defense. Defense wamecheza vizuri, lakini midfield wangu hawakuwa makini kutokana na mipira ambayo wamepata. That's why wakatoa zawadi kwa Simba kupata hizo goli. Lakini pamoja na ile kurukakala za Simba zote ulizoziona, lakini bado sikuona kwamba kuna kitu ambacho so special cha kuonyesha kwamba wamenifunga kwa kunizidi. Never.
Sawa. Pengine ubora wa Simba hata kwa kukiri mara moja ndio umekuwa chachu ya wao kuibuka na ushindi katika siku ya leo. Eneo gani labda?
Mimi sijaona ubora kwa sababu goli la kwanza la kona kachezewa faulu kipa wangu. Goli mbili nimekwambia yani hutokuwa makini wa midfield wangu kuchezea mpira, Simba wakapola, wameenda wametufunga. Kwa hiyo sasa hapo mimi sioni ubora tena kupola kwenyewe, mtu pasi zote wanarudisha pasi fupi, wamepitia wanaenda kufunga. Kwa hiyo ni makosa yetu sisi wenyewe ndio yametuhukumu. Kwa hiyo mimi bado siwezi kukiri sana kwamba Simba bora kwa mechi ya leo, isipokuwa wametufunga.
Sawa. Hatimaye umepoteza, unbeaten imekwisha. Hii inaashiria nini kocha Jamhuri Kihwelo?
Labda nikuulize wewe, ukishakuwa mtu umekufa kinachofuata nini? Siku ziko tu. Unbeaten imekufa kama ilivyokuwa ya Yanga Afrika jana. Tunajipanga kwenda kwingine as long tuko kwenye race ya ligi ya Tanzania na bado hatujatolewa. Tutaendelea kupambana kupata pale ambacho kitakuwa riziki yetu mpaka ligi itapomalizika, huku tukifocus kwenye FA ambayo kesho kutwa tunacheza na Azam FC.
Sawa, kuelekea mchezo huo wenyewe, kitu gani ambacho unaingia nacho na ambacho unawaahidi mashabiki wa Mashujaa ambao pengine mioyo yao leo imeweza kukunjika mara baada ya matokeo mabovu?
Mimi nafikiri hata mtu akifiwa analia siku ya kwanza, akishazika msiba umeshakwisha. Tumefungwa, ili jambo limemalizika. Kinachotakiwa kufocus mechi na Azam kwenye FA Jumapili. Baada ya hapo tunaenda Dodoma, tunakwenda kupambana na Dodoma Jiji, tutaenda Tanga kupambana huko, afu tutarudi hapa tutacheza na Yanga Afrika, maisha mengine yataendelea. That's football is. Mpira ni matokeo matatu: kufunga, kufungwa na kwenda sare. Labda maswali haya mnauliza na nyuso zenu zikiwa zimekomaa ni kutokana na kufungwa au na maneno niliyosema. Mimi kwenye mpira yale maneno siachi kusema. Wewe ulikuwa unataka wakati tunacheza na Simba niseme kesho tunaenda kufungwa 9. Sisi lazima tuseme tunaenda kushinda, ndio taratibu. Na hata anaenda kulima shamba anategemea mazao. Mvua isipokuja akifa swala jingine. Lakini intention kwenda kupata mazao.
Kwa kumbe huaga mnajipa moyo tu huku mkiwa mnajua kabisa haitokuwa hivyo.
Unajua wewe leo itakuwa mara yako ya mwanzo na mwisho kuniuliza maswali, kwa sababu unauliza maswala ya kitoto na ya kipuuzi. Na kusamee na hautaongea tena na Julio. Obrigado.